Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru na kumhimidi na kumsifu Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo katika babu sifati sala, mlango wa sifa ya sala au namna ya kusali au sifa ya sala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi nambari 256 kwa mujibu wa kitabu changu. Sijui kwa mujibu wa mlango ni hadithi ya ngapi, Sheikh Muhammad? Hadithi ya ngapi kwa mujibu wa mlango? 15. Eh? Hadithi ya 15. Wa anil Mughira bin Shu'ba. Tayib. Wa anil Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, na kutoka kwa bwana Mughira bin Shu'ba radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubatin, alikuwa akisema mwisho wa kila sala ya fardhi. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kila mwisho wa baada ya sala ya fardhi, alikuwa akisema maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Tuangalie mufradat alhadith, maneno, maana ya maneno yaliyomo katika hadithi hii. Neno dubur bidhammi dali almuhmala, kwa dhamma ya dal ambayo haina nukta, ni dhiddu alqubul, yani ni kinyume cha mbele. Alqubul yani mbele, ad-dubur yani nyuma. Kwa hiyo falqubulu wajhu kulli shay'in, kwa hiyo qubul ndiyo mbele ya kila kitu. Tunaweza kusema qubulul masjid, sawa eh? Wadubur, na nyuma, yani aqibuhu wa muakhiruhu, yani ni kule mwisho wake, mwisho wa kile kitu ndiko kuna kuitwa ad-dubur, yani nyuma yake. Salatin maktuba, sala maktuba yani iliyoandikwa. Kataba yaktubu maktub, sawa eh? Kataba yaktubu katib maktub, sawa eh? Maktuba yani sala iliyoandikwa, yani mafrudha, iliyofaradhishwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, enyi mlioamini mumeandikiwa kufunga, yani mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hiyo kataba inakuja kwa maana ya faradha. Wajaat mutlaqatan fi ihda riwayat al-Bukhari, na hii sala yani kipengele hichi katika hadithi kimekuja kiko wazi, yani kiko huru, hakijaambatanishwa na sala ya fardhi. Yani imekuja kana yaquluha fi duburi kulli salah, Yani alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa kila sala. Imekuja hivyo katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari. Sawa? Kwa hiyo kule imekuja mwisho wa kila sala, huku imekuja mwisho wa kila sala ya fardhi. Wanasema wanawazuoni wa usuli al-fiqh kwamba walmutlaqu yuhmalu ala almuqayyad, kama anavyosema mshereheshaji kwamba hichi kilichofungwa ndicho kinachoitafsiri au tunaweza kusema kwamba hichi kilichofungwa, sala ambayo imefungwa ndiyo inayotafsiri ile sala iliyoachiwa. Tumefahamiana hapo? Yaani hii ndiyo inayoitafsiri ile kule. Ile kule hadithi imesema mwisho wa kila sala tu, lakini hii imekuja kuainisha swala gani? Ni swala ya fardhi. Kwa hiyo je, tuchukue swala yoyote au swala ya fardhi tu? Kwa hiyo kwa kuwa hii imekuja kuainisha, hii ndio inatafsiri ile hadithi ambayo haikuainisha. Ndiyo maana ya kusema walmutlaqu yuhmalu ala almuqayyad, na kilichoachiwa au hadithi iliyoachiwa inabebwa na kupelekwa kule ambako kuna ile sala iliyofungwa. Sawa? La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanasema wanawazuoni wa lugha kwamba hii la nafia liljins, yani ni neno ambalo linakanusha aina ya kila kitu kinachokuja mbele yake, jinsi ya kila kitu kinachokuja mbele yake kinakanushwa. Ilaha ndiyo jina lake, ismuha jina la la, sawa? Amma khabaruha famahdhufun, ama khabari yake hii la imeondoshwa, takdiri yake, makadirio yake ni haqqun, yani kama vile imesemwa kwamba la ilaha haqqun illa Allah, hakuna mola wa haki isipokuwa Allahu jalla jalaluhu. Tupo pamoja hapo? Tayib, wa hiya kalimatu tauhid bil ijma'i, na hili ndilo neno la tauhid, neno la kumpokesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hili la ilaha illa Allah, kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wote, hakuna ikhtilafu katika hili neno ambalo linampwekesha Mwenyezi Mungu na neno la kuingia katika Uislamu ni hili kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa hiya mushtamilatun ala an-nafi wal ithbat, na neno hili limekusanya kukanusha na kuthibitisha. Limekusanya kukanusha na kuthibitisha. Linakanusha nini? Linakanusha miungu yote isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha, hakuna Mungu, sawa illa Allah. Illa Allah ndo tunathibitisha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndo anastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kusema kwamba neno hili limekusanya annafyu, kukanusha miungu, wal ithbati, na kuthibitisha uungu kwake Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Na ukisema neno hili manake ya kwamba wewe umekanusha miungu yote, wewe huna unaye muomba, huna unaye muabudu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndiyo maana yake. Isiyo kwamba unasema la ilaha illa Allah huku una miungu mengine ulioivaa, una miungu mengine ulioitundika, una miungu mengine unakwenda kuipembejekea, una miungu mengine ambao wanakwenda kukutizamia mambo yako uyafanye lini, lini usiyafanye. Sasa hapo inakuwa bado hujayakinisha hii la ilaha illa Allah. Ukiyakinisha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, manake wewe huna herizi hapo, huna pete ya dawa, wala huna bangili ya dawa, huna kidani cha dawa na kadhalika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake.
Na unategemea kupitia zile njia alizoziweka katika kufikia malengo. Katika mathalan mtu akiumwa anatumia Qur'ani katika kujiponeshea, anasoma Qur'ani, anasomea maji, anaandika pahala pengine anatia katika chombo inakuwa kama kombe, au anaandika kwenye sahani alafu anatia maji anakunywa, ni kombe. Na hilo halina tatizo kwa sababu unafanya tadawi bil Qur'an, unajitibu kupitia Qur'ani. Lakini tatizo lipo katika hiyo Qur'ani itaandikwa pahala alafu itatiwa kwenye herizi, alafu mtu atavaa kila pahala, anakwenda nayo chooni wapi. Jambo hilo halifai, sawa? Au kuvishwa watoto ndo mbaya zaidi, maana wao hawachagui, kila kitu kinaweza kupakwa pale, sawa? Tayib. Kwa hiyo tukijua maana ya la ilaha illa Allah, basi tutakuwa tumejiweka mbali sana na shirki za aina nyingi kabisa. Wahdahu, peke yake. Wahdahu, peke yake. Huo ni msisitizo, taukid, inasisitiza kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ni msisitizo huu kwamba hakuna mshirika, na mbele inakuja kutilia mkazo la sharika lahu, hakuna mshirika kwake. Hakuna mshirika ambaye anayeweza kushirikiana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lahul mulku, lahul mulku yani ufalme ni wake. Liyaumma, ili ijumuishe ufalme wote. Wayakunu lahu jalla wa ala mutlaqul malakut, na inakuwa kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna ufalme uliokuwa ni wa hali ya juu kabisa, yani hakuna ufalme zaidi ya huo, ufalme wote ni wake. Lahul hamdu, sifa ni zake, yani jamiu asnafil mahamidi, aina zote za shukurani na sifa zinamstahikia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Min babi tatmimi wa takmil, hapa ni kukamilisha sasa yale maelezo na hii dhikri. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Lianna Allah ta'ala lamma kanat lahu alwahdaniya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuwa yeye ndiye yuko peke yake, walahul mulku walahul hamdu, na ufalme wa kila kitu ni wake, na sifa na shukurani ni zake. Fabidharurati yakunu qadiran ala kulli shay, kwa hiyo lazima atakuwa anaweza kufanya kila kitu. Yeye kashakuwa ni mmiliki wa kila kitu, Sasa ashindwe kufanya kitu? Mmiliki tu wa nyumba mathalan, anaweza kufanya lolote analotaka kwenye nyumba yake, si ndio? Madam halikiuki kanuni pengine za nchi na kadhalika. Sasa atashindwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo alomiliki ulimwengu wote na viumbe vyote ni milki yake, atashindwa kufanya kitu? Kwa hiyo ndo maana tukasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio ukamilifu, ndo ukamilishaji wa ile sentence zilizotangulia, kwamba kwa kuwa yeye ndiye mfalme, yeye sifa zote ni zake, basi yeye kwa kila kitu ni muweza. Al-Qadir, Qadir ismun min asma'illahi ta'ala, jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatun min sifatihi ta'ala, na sifa na ni sifa miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Falahu alqudratu alkamilatu albahiratu fi samawati wal ard, kwani yeye Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa uliokamilika mbinguni na ardhini wa kufanya chochote anachokitaka. Pia ikaendelea, Allahumma la mania lima ataita, yani ewe Mola hakuna mzuiaji wa kile ambacho ulichokitoa. Wala mu'tiya lima mana'ta, na wala hakuna mpaji au mtoaji wa kile ulichokizuia. Yani ay alladhi ataitahu, yani kile ambacho ulichokitoa.
Walladhi mana'tahu, na kile ulichokizuia, bihikmatika, kinakuwa kwa hikma yako. Unaimpa, unampa kwa hikma zako, na unayemkosesha pia unamkosesha kwa hikma zako. Waljaddu yani wala yanfa'u dhal jaddi, na wala haumfai mwenye utajiri. Aljaddu bimaana alghina, utajiri au cheo au hadhi na kadhalika. Tayib. Sasa baada ya kuangalia mufradat alhadith, maneno yaliyomo katika hadithi hii, tuangalie ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Tunajifunza katika hadithi hii istihbabu hadha dhikri ba'da salawati alkhams almaktubati kulliha, kwamba inasuniwa kuletwa dhikri hii baada ya hizi swala tano zote. Baada ya hizi swala tano zote ukishamaliza, basi ni sunna kuomba dua hii au kuleta dhikri hii. Wayakunu ba'da salami mubasharatan, na inakuwa baada ya kutoa salamu pale pale bila ya kuchelewa. Shaleta astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Alafu unaendelea na adhkari nyinginezo. Kwa hiyo ni sunna kuileta dhikri hii baada ya kutoa salamu. Fa inna dubura shay'i ma yalihi, kwa sababu mwisho wa kitu ni ile sehemu inayofuatia, yani pale pale baada tu ya kile kitu kinachofuata kinaitwa ndio duburu shay, mwisho wa kile kitu. Sawa eh? Wa dhahiruhu, na dhahiri yake, yati bihi marratan wahidatan ba'da as-salah, ataileta dhahiri yake. Hadithi inaonyesha kwamba ataileta dhikri hii mara moja baada ya swala ile. Sawa eh? Hiyo ndiyo dhahiri ya hadithi inavyoonesha. Fashuria hadha dhikru aljalil, pia vile vile imewekwa katika sheria dhikri hii tukufu baada salawati almaktubat, baada ya hizi sala za fardhi, allati hiya afdalu taat, ibada ambazo ndiyo taa zilizokuwa bora zaidi katika taa, katika ibada anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi moja wapo na zilokuwa mstari wa mbele ni hizi sala tano. Na kielelezo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa mbinguni ndipo akakabidhiwa hizi swala tano, na ibada zote nyinginezo alikuwa akikabidhiwa hapa hapa ulimwenguni, hapa hapa duniani alikuwa akiteremka Jibril na kumfaradhishia funga, kumfaradhishia hija, kumfaradhishia zaka na kadhalika. Lakini ibada ya sala amepelekwa Mi'raj mbinguni, huko ndiko alikofaradhishiwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sala, ibada ya sala ina nafasi ya kipekee kabisa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ukilinganisha na ibada nyinginezo. Kwa hiyo imewekwa dhikri hii baada ya ibada hizi tukufu kabisa, limashtamala alaihi, ni kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake, min ithbati alwahdaniyati lillahi ta'ala, kama vile kuthibitisha upweke wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, wa nafyi shariki lahu, na kumkanushia mshirika, fi dhatihi wa sifatihi wa ibadatihi, katika dhati yake, yani hakuna anayeshirikiana naye katika dhati yake wala katika sifa zake wala katika ibada zake, hakuna anayestahiki kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia dhikri hii inatuonesha ithbatu kamali alqudra, kuthibitisha kwamba uwezo uliokamilika, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana uwezo uliokamilika kabisa, akitaka kitu na wala hamtaki nyinyi isipokuwa atapotaka Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo sisi tunataka, lakini lile jambo ambalo tunalolitaka haliwi mpaka alitake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo matashi yetu na uwezo wetu ni Pungufu. Alqudratu naqisa ni uwezo ambao ni pungufu na ni nguvu ambazo ni pungufu kabisa, hazijakamilika. Pia vile vile dhikri hii shumuu qad ishtamalat ala wahdaniyatihi, kama tulivyotangulia kusema, imekusanya kueleza upweke wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Thumma ithbat at-tasarruf lahu wahdahu min al-ata'i wal man'i, kisha dhikri hii ikathibitisha kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza kutoa na ndiye anayeweza kuzuia mambo. Akitaka anatoa, akitaka anazuia. Wa anna ayya makhluqin la yanfa'uhu jadduhu, na kwamba kiumbe yoyote yule hatoweza kunufaishwa na utajiri wake, wala hadhuhu, wala nafasi yake, hadhi yake, wala ghinahu, wala utajiri wake, anillahi taala, ikawa hamhitaji Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni lazima binadamu atamhitaji Mola wake, kwa sababu yeye ndiye sahibul malakuti wassultan, ndiye mwenye ufalme uliokamilika na utawala uliokamilika. Sasa mja anapoyajua haya, basi taallaka qalbuhu birabbihi, moyo wake sasa unafungamana na Mola wake, hauganduki. Moyo daiman unakuwa uko pamoja na Allah jalla jalaluhu. Wa sarfu nadharihi an ghairihi, na wala hamgeukii na kumtizama mwinginewe katika viumbe. Yeye anamwangalia Mola wake tu, anapopatwa na shida basi anamwelekea Mola wake. Maana ya dhikri hii ikiwa imejikita na imefahamika katika moyo wake. Sawa eh? Pia tunaona kwamba tartib hadha dhikr almashru' ba'da salawat alkhams almaktubat, mpangilio wa kuleta dhikri hii baada ya sala za fardhi kama tuliyotangulia kusema, an yastaghfir Allah thalatha, ni ile kuleta istighfari mara tatu, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha baada ya hapo utasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sawa eh? Sasa hapo kama ni imamu ndo anageuka, anawageukia maamuma. Sawa eh? Halafu anaendelea sasa kuleta dhikri hii. Sawa eh? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Alafu ataleta na dua zile nyingine, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sawa eh? Alafu tena ataleta subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo mara 33. Alafu atakamilisha 100 kwa kuleta dhikri hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha baada ya hapo yaqra'u ayatul kursi, atasoma ayatul kursi. Sawa eh? Imekuja na tutaona hapo inshallah kwamba atakayesoma ayatul kursi dubura kulli sala, kwamba mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu, basi lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, hakuna kitachomzuia kuingia peponi isipokuwa kifo tu. Atakuwa yeye anasubiri kufa tu ili aingie peponi. Sawa eh? Kwa hiyo tuwe tunazisoma hizi adhkar na tunajua fadhila zake na tunazipitisha katika mioyo yetu, isiwe tunazisoma tu kwa midomo, moyoni na kwa hakuna kitu. Taathira yake inakuwa ni ndogo na faida yake pia ni ndogo. Kwa hiyo utasoma Ayatul Kursi, alafu utasoma Al-Ikhlas na Muawwidhataini, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Thumma yaqulu fil maghribi wal fajri khassatan, kisha katika sala ya alfajiri na magharibi, baada ya sala ya alfajiri na sala ya magharibi utaomba dua kwa kusema Allahumma ajirni minan nari mara 7. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Sawa eh? Na hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu italetwa mara 10 kila baada ya sala ya alfajiri na maghrib. Na hizi Muawidhatain pamoja na suratul Ikhlas atazileta mara tatu tatu baada ya alfajiri na maghrib, lakini sala nyingine zilobakia atazileta mara moja moja. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo fahadha dhikru, kwa hiyo dhikri hii warada fi fadlihi nususun adhimatun ma'rufa, kwamba zimekuja katika kuonesha fadhila zake nusus, yani dalili mbalimbali ambazo zinazojulikana. Amesema mshereheshaji, la yattasi'u almaqamu linaqliha, eneo hili halitoshi kunukuu hizo fadhila zote zilizokuja kueleza fadhila za dhikri hii, sawa eh? Lakini hebu tueleze kiduchu tu moja katika hizo fadhila zilizokuja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Yani yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, dhikri hii mpaka mwisho wake, 10 marratin, mara 10, basi itakuwa kaman a'taqa arba'ata anfusin, inakuwa kama vile ameacha huru nafsi nne, yani watu wanne amewaacha huru, min waladi Ismail, katika watoto wa Ismail, yani kizazi kitukufu amekiacha huru. Na jambo la kumwacha mtu huru ni katika amali kubwa kabisa anazipenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sawa eh? Fakku raqaba, ndio hiyo kuacha huru mtumwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kukithirisha kuleta dhikri yuadilu al-itq, inafanana na kuacha huru mtumwa. Hili jambo la kuleta dhikri kwa wingi linafanana na kuacha huru mtumwa, sawa eh? Na ndio maana masahaba wale ambao hawakuwa na uwezo walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri, hadithi maarufu kwamba wale wenye pesa wenye mali tayari washaondoka na ujira wote, kwa maana wao ndo wanaopata ujira zaidi, wanatoa sadaka, wanafanya hili na lile, wanatoa mali yao, lakini sisi hatuna kitu, maskini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba leteni adhkar kwa wingi, sawa eh? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sawa eh? Leteni hizi adhkar, basi zitakuwa ni kama vile mmetoa sadaka. Basi ikaenda ikaenda ahlu duthuri nao wakayasikia yale, nao wakawa wanaleta, wakaenda tena wale masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tayari na wao washayasikia haya. Akamwambia, tena hizo fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila za Allah anampa amtakaye tena hapo. Kwa hiyo nyinyi jitahidini, na wao Allah ndivyo alivyowajalia, sawa eh? Kwa hiyo kuleta dhikri kwa wingi kuna lingana na kufanya amali mbalimbali, sawa eh? Amali mbalimbali inakuwa kama vile umezitekeleza. Mfano mwingine kama vile ilivyokuja sala ya dhuha, sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yusbihu kullu sulama min ibni adama sadaqa, kwa maana au kama qala sallam kwamba kila kiungo kikiamka asubuhi basi kinapaswa kitolewe sadaka, sawa eh? Na viungo vya mwanadamu viko vingapi? 360. Viungo vyote vya mwanadamu aliyekamilika ni 360. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka 360 kila siku, sawa eh? Kila siku utoe sadaka 360 kumshukuru Allah azza wa jalla kukuamsha salama ukiwa na viungo vyako kamili unavitumia kama unavyotaka. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila tasbihi ni sadaka, kila tahlili ni sadaka, kumsaidia mtu ni sadaka, yani akataja amali mbalimbali. Mwisho akasema kwamba yote hayo yanafunikwa hayo Na rakaa mbili ambazo ataziswali mtu wakati wa dhuha. Rakaa mbili tu zile za dhuha utakazoziswali basi zinalingana na wewe kutoa sadaka hizo 360. Sawa? Kwa hiyo huo pia ni mfano unaonesha kwamba hizi dhikri na ibadat zina nafasi kubwa ukilinganisha na hata mtu kufanya matendo mengi. Ukiwa unasali tu rakaa mbili za dhuha, basi wewe tayari umeshakuwa umemshukuru Mola wako kwa kukuamsha salama kwa siku ile na umevitolea sadaka viungo vyako. Lakini pia ikaja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra kanat lahu adlu 10 riqab. Yani mtu ambaye atakayeleta dhikri hii katika siku mara 100, ukaileta hii dhikri hii mara 100, basi inakuwa kama vile umeacha huru watumwa 10. Umeacha huru watumwa 10. Sawa? Na hizi ni katika adhkaru sabahi wal masaa, zile adhkari za asubuhi na jioni zile. Hii ni miongoni mwa adhkari hizo na ni kinga mujarrab kabisa kutokana na viumbe hivi viovu. Ukiileta hii kila asubuhi mara 100 na jioni mara 100, pamoja na hizi fadhila unazipata, basi pia ni kinga kutokana na mambo mbalimbali. Lakini pia sio hivyo tu, ujira wa kuacha huru watumwa 10, bali wakataba Allahu lahu 100 hasana, na Allah azza wa jalla atamwandikia mema 100. Wamaha anhu 100 sayyi'a, na atamfutia mabaya 100. Wa kana fi hirzin min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi. Ndio hii tulosema, na itakuwa ndiyo hirzi kutokana na sheitani ile, itakuwa ndiyo hirzi yake kutokana na sheitani katika siku yake ile mpaka aingie jioni. Kwa hiyo tokea aliposema asubuhi mpaka jioni, yeye ni kinga kwake yeye. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min amali, na hatokuja mtu yoyote kufanya jambo ambalo ni bora na amali, au atakuja na amali ambayo ni bora zaidi kumshinda yeye, isipokuwa atapofanya zaidi ya vile alivyofanya yeye. Sawa? Kwa maana atakuwa amefanya amali kubwa sana kuleta dhikri hii kila asubuhi na jioni. Sawa? Kwa hiyo hapo tunahimizwa sasa kuleta hizi dhikri, tuwe tuna kawaida kwamba sio ukishasali tu huyo unakurupuka, angalau utenge muda kwa ajili ya kuleta hizi dhikri kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atavyo kujalia, kwa sababu ujira wake ni mkubwa mno. Tayib, walhasil na kiufupi ni kwamba annahu aqiba adhkari sala, kwamba dhikri hizi zinaletwa mwisho wa sala, kwa maana tukishamaliza. Sawa. Wa baada dhikri yad'u mukhlisan fi du'ai, na baada ya kuleta hizi dhikri ataomba dua. Sawa, huku akiwa na ikhlasi katika ile dua yake. Lianna dua huwa al-ibada, kwa sababu dua ndiyo ibada. Sawa. Wal ikhlasu ruknuha, na kuwa na ikhlas, yani kufanya kwa ajili ya Allah pekee, ruknuha ndiyo nguzo yake, ndiyo nguzo ya hii ibada. Sawa. Kwa hiyo idha lam yukhlis ad-da'i fi ad-du'a, iwapo muombaji hatokuwa na ikhlasi katika dua yake, walam yatajannab al-haram, na hakujiepusha na haram, tabu'u ijabatuhu, kwa maana ile kujibiwa kwake na kupata kile anachokitaka kunakuwa mbali mno, kunakuwa mbali. Illa mutarran madhluman, isipokuwa yule ambaye ana shida kubwa na pengine amedhulumiwa. Sawa, basi akinyanyua mikono kuomba yule, basi dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi. Sawa. Tayib.
Wa yustahabu an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa yad'u bima shaa, na inapendekezwa pia vile vile kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo yenye kunyanyua dua, sawa. Wa yad'u bima shaa, na ataomba anachokitaka. Fa inna duaa aqiba hadhihi alibada, kwani hakika dua baada ya ibada hii tukufu ya sala, min ahra awqati alijaba, ni katika maeneo muhimu sana ya kujibiwa dua. Katika maeneo ambayo ni muhimu na nyakati ambazo ni muhimu ni hizi za baada ya swala za fardhi, la siyama baada dhikrillah, hasa hasa baada ya kumtaja Allah, wa hamdihi, na kumshukuru, wassalati ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, dhikri hii pia vile vile kuna mfano wake unatofautiana mwisho kidogo, nayo ni muhimu pia vile vile tukafahamu na tukaifanyia kazi, kama ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala suqa, yoyote atakayeingia sokoni. Dua hiyo ya kuingia sokoni. Sokoni usiingie tu hivi hivi, kuna dua yake, sawa? Kwa sababu ni sehemu ambayo ina maasi mengi, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba abghadhul biqa'i ila Allahi al-aswaq, kwamba maeneo yanayomkasirisha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni masokoni. Hapo kuna maneno machafu, hapo kuna vitendo viovu, kuna kuibiana, kuna kudhulumiana, kuna hivi, kila baya unaweza kulikuta pale, sawa. Kwa hiyo ukiingia, ingia kwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. Mpaka hapo kwanza, inaenda sambamba na hii dua yetu. Sasa baada ya hapo ndo inakhtilafiana. Huku tulikosoma lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio? Lakini huku ikatofautiana hapo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, sawa? Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sawa? Tofauti ndogo tu hiyo. Kwa hiyo ukiingia sokoni, hii ndiyo dua ya kusoma na hii ndiyo dhikri ya kuleta, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tupo pamoja jamani? Imeeleweka hiyo? Hizi adhkar kuna vitabu maalum vya adhkar, sawa? Kuna vitabu maalum vya adhkar, vipo vingi, ikiwemo kama vile Hisnul Muslim, kwa sababu kimetafsiriwa hata kwa Kiswahili, na hata kwa wale wasioweza kusoma kwa maandishi ya Kiarabu umeandikiwa pale kwa maandishi ya Kiarabu cha Kiswahili, sawa. Kwa hiyo utakitafuta hicho utaipata hizi dua na hizi dhikri, dua ya kuingia sokoni, dua ya kufanya hivi, utazikutia hizi, sawa? Kama hapo utakuwa hujaikamata. Sasa fadhila zake ni zipi? Fadhila zake ni kataba Allahu lahu alfa alfi hasana, Allah azza wa jalla atamwandikia huyo alosoma hii dua ya kuingia sokoni elfu kwa elfu mema, mema elfu kwa elfu, elfu mara elfu ngapi? Elfu mara elfu ngapi? 1,000,000. Sawa? Mema 1,000,000. Sawa? Wamaha anhu alfa alfi sayyi'a, na atamfutia mabaya 1,000,000. Wabana lahu baitan fil janna, na atamjengea nyumba peponi. Amali ndogo lakini malipo yake makubwa mno. Sasa hapo ndo itajulikana ni nani ambaye ana yakini ya kuyatekeleza haya. Mwenye yakini atakwenda kuitafuta, ataihifadhi, kila akiingia sokoni ataisoma. Lakini kama hujawa na yakini, basi itapitia tu, ipo ile, ipo ile. Utakuwa unaingia sokoni, unatoka, unaingia, malipo yanakupita. Kwa hiyo tuwe na hima ya kuzihifadhi adhkari kama hizi, muhimu kabisa, sababu malipo yake si madogo, ni malipo makubwa mno. Na hadithi hii ni hadithi hasan kama ilivyo katika Sahih al-Jami'. Sawa? Kwa hiyo dhikri hizi tuwe nazo na tuzisome. Kwa hiyo hadithi yetu tulikuwa tukisoma nasema, wa anil Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, kutoka bwana Mughira bin Shu'ba radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubatin, alikuwa akisema mwisho wa kila sala ya fardhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Yani la ilaha illa Allah, hapana mola hapasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hakuna mshirika kwake, lahul mulku wa lahul hamdu, ufalme wote ni wake na sifa na shukurani zote ni zake yeye, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma la mani'a lima ataita, ewe Mola hakuna mzuiaji wa kile ambacho ulichokitoa, wala mu'tiya lima mana'ta, na wala hakuna mpaji au mtoaji wa kile ulichokizuia, wala yanfa'u dhal jaddi, na wala haufai yani yule mwenye cheo hakimfai cheo chake, minkal jaddu, kwako wewe ndiko kwenye cheo na utajiri na kila kitu. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imeafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadithi inayofuata nambari 257, wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake bwana Sa'd bin Abi Waqqas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yani hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kana yata'awadhu bihinna dubura kulli salatin, yani alikuwa akijikinga kwa mambo haya yafuatayo mwisho wa kila swala. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijikinga mwisho wa kila swala kutokana na mambo haya yafuatayo, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal bukhl, yani ewe Mola, hakika yangu mimi ninajikinga kwako kutokana na ubakhili. Wa a'udhu bika minal jubni, na ninajikinga kwako kutokana na woga. Wa a'udhu bika minal jubni, na ninajikinga kwako kutokana na woga. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min an uradda ila ardhalil umri, kutokana na kurejeshwa katika umri dhalili. Najikinga kwako ya Rabbi kutokana na kurejeshwa katika umri dhalili. Binadamu tumetokea katika udhalili baadaye tukawa mpaka tukawa katika ujana, baadaye tena unarudi sawa, kule ulikotoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kurejeshwa katika umri dhalili. Allah azza wa jalla kama alivyosema, walladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah azza wa jalla amekuumbeni kutokana na udhaifu, mmekuwa madhaifu, hamwezi chochote. Kisha akajalia baada ya huo udhaifu nguvu, ukawa unajiona hakuna kama wewe, unasema nani kama mimi? Kisha baada ya hizo nguvu kuna udhaifu na uzee. Allah anaumba anavyotaka, sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga kwa Allah azza wa jalla kutokana na kurejeshwa katika umri dhalili, lakini pia alikuwa akijikinga, wa a'udhu bika min fitnati dunya, na ninajikinga kwako kutokana na fitna za dunia. Wa a'udhu bika min adhabi alqabri, na ninajikinga kwako kutokana na adhabu za kaburini. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Hadithi hii tuje tuiangalie insha Allahu taala katika darsa ijayo, kwa sababu itahitaji muda na muda wetu tayari umeshasonga. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.